Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Kubali kwamba upatikanaji wa dawa nchini umekuwa sana kutoka asilimia 62 Agosti 2022 mpaka asilimia 72 Agosti 2023. Kwa hiyo upatikanaji wa dawa umekuwa sana katika nchi yetu. Lakini pia nataka nikubali jambo moja, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba tumeongeza pia uhaba wa watumishi wa Wizara ya Afya mpaka sasa hivi tumefikia almost asilimia 50.4. Hii ndiyo sababu naendelea kusema katika swala hili la afya, Mama Samia Suluhu Hassan na mawaziri wake wapewe maua yao. Lakini niseme jambo moja, Mheshimiwa Naibu Spika, asilimia 26.4 ya Watanzania ambao ni kama Watanzania milioni 15.8 wako kwenye umaskini wa kutupwa, na hii ni sawa na kaya milioni 3.600,000. Hawa wote kwa namna ya kawaida hawana uwezo kabisa wa kugharamia huduma za afya mahala wanapokaribiwa kwenda katika vituo vya afya au zahanati. Lakini pia asilimia 8 ya Watanzania ambao ni almost milioni 4 ya Watanzania wote ni watu walio kwenye ule umaskini uliokithiri. Ni almost kaya milioni 1.100,000 ni Watanzania ambao wako kwenye umaskini uliokithiri, hawana uwezo kabisa wa kulipa kugharamia huduma za afya wao wenyewe. Kwa hiyo naweza kusema hivi, Mheshimiwa Naibu Spika, asilimia 85 ya Watanzania hawawezi kupata huduma ya afya inavyotakiwa kwa sababu ya vikwazo vya kifedha walivyonavyo. Naomba kudeclare interest, Mheshimiwa Naibu Spika. Mimi ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 ibara ya 83 ibara ya 83 E imezungumza kuisimamia serikali ili kuwapa Watanzania wote bima ya afya. Na kwa namna hiyo nataka nishukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan na mawaziri wake, Waziri Ummy na msaidizi wake Mollel, kwa kuleta mswada huu bungeni ili tuupitishe. Mheshimiwa Naibu Spika, Shakespeare aliwahi kusema, mto hauwezi kunywa maji yake wenyewe, wala mti hauwezi kukaa chini ya kivuli chake wenyewe. Ndivyo walivyo Watanzania walio maskini wasioweza kumudu afya, wanahitaji kusemewa na sisi, hawawezi wakajisemea wao wenyewe. Kwa hiyo nataka kusema kwa uwazi kabisa, hatuwezi kuchelewa hata kwa dakika moja kujadili na kupitisha huu mswada wa afya ili Watanzania wote, wanawake kwa wanaume, vijana kwa watoto, wapate bima ya afya na wao waweze kutibiwa. Wananchi wetu ni maskini sana, Mheshimiwa Naibu Spika. Wananchi wetu wengi wanapoteza maisha kwa magonjwa ambayo yanaweza kutibika. Unakuta mtu anaumwa ugonjwa wa kawaida lakini hawezi kumudu matibabu na matokeo yake anapoteza maisha. Hapa ukifungua simu za wabunge, mbunge yeyote hapa lazima kwenye simu yake utakuta ujumbe au message. Anaambiwa na wapiga kura wa jimboni kwake, nisaidie fedha nikalipe dawa, au nisaidie fedha nikalipe hospitali, au nina maiti hospitalini nimeshindwa kuitoa kwa sababu ya huduma za nani. Kwa hiyo hilo nawaomba sana wabunge wenzangu leo, bila kufumba macho, bila kupoteza muda, tupitishe na tujadili huu mswada wa bima ya afya ili kina mama wa Tanzania watibiwe, vijana watibiwe, wazee watibiwe, na Watanzania wote kutoka mashariki, magharibi, kaskazini wapate mswada wa bima wa afya na Tanzania iendelee sawa sawa. Mheshimiwa Naibu Spika, nimehudhuria misiba minne tofauti iliyobadili mtazamo wangu juu ya bima ya afya. Msiba wa kwanza nilihudhuria mahala fulani kule Bunju, nilikuta balozi mmoja amefariki, balozi wetu wa Shina, mwenyekiti wa Shina.
Nilipouliza kwa nini, wanasema alikuwa hana uwezo, akaenda kwenye onekana na malaria, lakini akakosa shilingi 3,000 ya kununua dawa ya malaria. Alikuwa na shilingi 1,000 ya kupima kuona na malaria, hakuwa na 3,000 ya kununua dawa ya malaria. Akarudi nyumbani, akakaa. Baada ya muda akazidiwa, akapoteza maisha yake. Na ni watu wengi wa namna hii nchi yetu ya Tanzania, kutoka mashariki mwa Tanzania mpaka magharibi mwa Tanzania, kusini mpaka kaskazini, wanaopoteza maisha kwa magonjwa ambayo yanaweza yakatibika. Sasa ni saa ya wakati wetu, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tupitishe mswada wa bima kwa Watanzania wote, ndugu zetu watibiwe na Tanzania yetu isonge mbele. Mheshimiwa Naibu Spika, falsafa ya bima ni watu wachache wenye uwezo wa kulipa bima walipe bima, na hao wachache wanaolipa bima wawafanye watu wengi wasio na uwezo wa kulipa bima wapate faida. Inapotokea wagonjwa wote wanakwenda kukata bima, hiyo sio bima tena. Kwa hiyo ninawaomba Watanzania wenye uwezo wa kulipa bima tulipe bima kwa uaminifu kwa ajili ya ndugu zetu wengine ambao wao hawana uwezo wa kulipa bima, ili tuwabebe na kwa pamoja mfuko wetu uwe imara na tusonge mbele. Ushauri nilionao Naibu Spika, kwa sababu kuna baadhi ya vijiji havina zahanati kabisa. Ukienda kule vijijini kuna baadhi ya vijiji havina zahanati kabisa, na hawa wananchi na wenyewe ili waweze kutibiwa watalazimika kulipa bima ya taifa, bima ya afya. Wakati huo huo hawana mahala pa kutibiwa. Ninaiomba serikali sana ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia mawaziri wake wajitahidi sana maeneo ya vijiji ambavyo hakuna zahanati wapeleke zahanati ili ile maana ya hawa wananchi na wao kulipa bima, walipe bima na wapate mahala pa kutibiwa kuliko walipo bima hapa hawana mahala pa kutibiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, Rwanda ni nchi ndogo sana, hawana rasilimali kama zetu, hawana madini kama yetu, lakini wana bima ya afya. Hawana milima kama yetu, lakini wana bima ya afya. Hawana mito kama yetu, lakini wana bima ya afya kwa watu wao. Hawana maziwa kama yetu, lakini wanatibu watu wao. Hawana bahari kama yetu, lakini wanatibu watu wao. Hawana watu wengi kama sisi, lakini wanatibu watu wao. Hawana ardhi kama ya kwetu, lakini wanatibu watu wao. Hawana dhahabu, almasi na madini kama ya kwetu, lakini wanatibu watu wao. Na sisi sasa ni wakati mwafaka wa taifa letu la Tanzania tuwatibu watu wetu wawe na afya njema, na naam, Tanzania mpya inakuja. Na kushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, asante sana. Ninaunga mkono hoja na naomba wabunge wenzangu tupitishe mswada huu wa sheria ya bima ya taifa kwa watu wote kwa kishindo na nguvu, ili ndugu zetu wote watibiwe. Asante sana Naibu Spika, na kushukuru kwa kunipa nafasi.
Asante sana. Sasa mwita Mheshimiwa.
Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.